Barua mwingize Fred, shughuli imekwisha. Yanga ikikufa kirahisi pale. Yanga alikata upepo.
Sio Simba ambayo imekata
Ala, Yanga sio kata upepo wapi? Ile goli sizali tu ile bwana.
La mentali.
Ala, sio ngetupige zile tano. Maduka tushaondoa kaka.
Sasa kumbe Simba ilikuwa na maduka.
Sasa hivi na makeki na magenge, kulikuwa na maduka yaoni yale. Sasa na magenge, maduka tushaondoa.
Sasa magenge yakikua si ndo yanakuwa maduka?
Ya, acha mambo hayo.
Magenge yakikua yanakuwa maduka.
Haya kuu ya nyanya zinaoza dukani, kuna sukari inaoza.
Askari haiwezi kuoza.
Ya magenge yanaoza, ikishauza nyanya genge linakufa.
Vipi unawazungumziaje wachezaji kwa mmoja mmoja kwa kiwango ambacho walikionyesha jana?
Kiwango kizuri na tumefurahi, watu wa Simba wote tumefurahi, watu wa mpira.
Kina Deborah Fernandez
Wote hamna shida, hamna shida hata mmoja pale.
Joshua Mutale.
Usimuone shughuli yake ile? Anazunguka anakwenda na anachukua kijiji anaondoka nacho.
Jina la SGR limemkaa mahala pake.
Ah, imekaa. Ah, sana sana.
Tumzungumzie Moussa Camara, umemtazama vipi mlinda mlango ambaye ametambulishwa dakika za jioni lakini
Mimi nasemaje katika watu wote pale kwa jana ile. Hiyo ndio kaniosha sana yule.
Musa Kamara.
Pamoja na kufunga goli moja si tatizo. Kipa anataka aonekane. Kwenye cross anacheza vipi? Kwenye kukava nafasi kwa tu mabeki wamepotea anachezaje? Ile goli kama bahati mbaya ametokea mtoto anafungwa.
Kwa Moussa Camara
Namba the best.
kwako wewe sasa jinsi unavyotazama.
Mpaka watu wa Simba wengine wanajua mpira kama mimi, ukiona hivyo hajui mpira huyo.
Kwa Ayub Black Lady sasa hivi atasubiri kidogo.
Ah, jitahidi na yeye, asipocheza atashika viatu pale.
Atakaa benchi.
Sisi atakushindani.
Watu walikuwa na mashaka muda ambao wanaona kikosi na wanaona golini yupo Moussa Camara.
Ah, hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi yoyote.
Kwa sababu mwalimu ameona kwenye mazoezi yuko vipi perform yake na alosajili mtu ambaye anaamini kama kipa ni kipa bora wa Guinea na kipa timu ya taifa ya Guinea. Guinea sio nchi ndogo na kimpira sio timu ambayo inacheza vibaya timu za Guinea kule.
Wadau wa michezo hususan wa Simba Sports walikuwa wakizungumza dabi na kuona kama ni rahisi kwao kuendeleza kile ambacho walikifanya pale Mkwakwani Tanga. Kwa nini walikuwa wanajipa asilimia kubwa kwa Yanga ambayo asilimia 70 mpaka 75 ina wachezaji ambao ni wale wale wa msimu jana uliopita, ukiachilia mbali marekebisho ambayo wamefanya ndani ya kikosi chao?
Kwanza kabla ya mpira wa Simba na Yanga jana, kabla hajaanza kucheza, Yanga alikuwa ashashinda kama asilimia 70, Simba alikuwa na 55. Kutokana na nini? Simba na kikosi kipya asilimia kama 65 au 55. Yanga anatoa wale wale, hata watoa matokeo jana ni watu wale wale. Jana kuna mchezaji mpya alifunga pale.
Hapana, ilikuwa Max Nzengeli yule.
Ni siku zote hao.
Wale wale.
Ndio mpata Max hapo. Max Nzengeli kapata Max hapo na watu wake. Ni watu wale wale wa zamani kina Pacome, kina Ezeki. Hamna mtu mpya wewe, Chama kaingia karuka tu. Na wengine wanaruka tu. Akina Aucho ndio watu wa zamani hao. Na ndio wametoa matokeo.
Watu wa
Sisi watu wetu wote asilimia 70 80 wote ni wapya.
kwenye mbio sasa za ligi kuu soka Tanzania bara, unaitazama vipi Simba Sports
Simba itafanya vizuri, lakini baada ya mechi tano.
baada ya mechi tano?
Hizi mechi tano hakikisha usifunge hata mechi moja. Kufunga kwa hiyo draw. Yaani hakikisha kwamba kwa sababu mimi ninavyojua kitaalamu mwalimu atakaanza na ukuta.
Hawapotezi.
Na ukuta ushaanza kukaa sawa ule. Umeona bwana? Hapa anaenda kwenye midfield. Midfield naona inaelekea vizuri. Bado kwenye mafungaji tu. Kwa nafasi hatukupata sisi. Hatukupata clear zote, lakini nafasi ya mchezaji ambaye mechi ngumu kama hiyo usitegemee utapata nafasi ya peke yako. Yaani ugumu enda kiugumu.
Eneo la ushambuliaji, nimesikia wadau wengi wakiomba kwamba liongezewe mtu kabla ya dirisha kufungwa. Wewe nini ambacho unakitazama? Kuna Fred Michael Koblani na Steven Desse Mukwala.
Akaongeza mtu haya maamuzi ya mwalimu. Lakini kwa walikuwa wanaona kama anatosha tu. Hata jana kama nilivyokuambia, akiwa ameingia Fred pale na jamaa yule. Fred kazi yake ni kama grade anaangusha watu, jamaa anafunga yule. Tushakuwa nao watu wenyewe siku za nyuma watu kama hao.
Mashine zipo.
Mashine zipo.
Kwa hiyo kazi msimu muhimu
Waondoe wasiwasi, usio na wasiwasi kabisa. Mashine zipo.
zitafanya kazi.
Na utaona wenyewe bwana mara kweli wa Simba sasa imekaa vizuri, wenyewe watakuja.
Nini ambacho jana kimewafanya wanasimba wengi watoke wakifurahia licha ya kuwa wamepoteza mchezo?
Timu kucheza vizuri. Kama uliangalia vizuri kipindi cha kwanza Yanga walikaa kimya kule juu kule. Na wenyewe walikuwa wanaemea kwenye mbavu baada ya kwenye pua.
Hawakutarajia kukutana na Simba iliyo mbaya.
Kutarajia walitarajia mpaka half time washapiga 4-5. Si maduka najua maduka yao. Kuna maduka tumefunga, hamna pa kupitia.
Mmesafisha.
Ala, nataka kupuzi sasa hivi. Sasa hivi hamna puzi bwana.
Nyota gani wa mchezo jana unaona kwako anastahili kumpa tuzo ya man of the match?
Kipa wa Simba.
Bado inaingia kwa Moussa Camara.
Sana.
Nini ambacho sasa unacho cha kuambia wadau wa michezo wa Simba ambayo unatarajia inakwenda kwenye ushindani wa kurejesha nafasi zile ambazo ilikuwa imetoweka?
Turudishe utulivu na kwa sema maneno ovyo viongozi, wachezaji si kacha vibaya pamoja, hiyo inatokea tu mistake ya kimchezo. Tukirudisha utulivu timu itarudi katika hali yake ya kawaida.
Unaona, sisi hivi tushaanza kufurahi. Jana tumefunga, lakini watu wa Simba tukaona wanafurahi.
Wameenjoy.
Tumeenjoy.
Sijaona mwana Simba aliyelalamika.
Sasa nataka mpira kama ule bwana. Sio mpira mtu anacheza kama vile kalazimisha nyonga nyonga tu pale. Mtu ananyumburuka anaonekana mutara anatoka kijiji anaondoka nacho. Nini ndio nataka mpira ule? Si mpira raha. Sio tute mpira ajabu ajabu hapo.
Leo umeongea mwenyekiti. Kweli Simba imebadilika mpaka umeongea.
Nilikwambia nitaongea wakati huo, Simba nilikwambia mbona makosa yao nilikuwa nakuchambuliaga.
Maana mwenyekiti kuongea ilikuwa shughuli.
Mimi siwezi kuongea ovyo.
Simba ilikuwa inakupa kichefuchefu.
Ah, sana ilikuwa kichefuchefu sana. Kwanza mimi mtu wangu mpira pale karudi.
Yule
Magoli. Mimi mtu wangu Magoli. Mimi ndo mtu wangu. Akusaidia mtu 200%.
Hauna wasiwasi?
Ah, kama usa hana shida.
Akwambia huyu mchezaji.
Hana hata mchezaji mmoja afeli.
Yule jamaa walikuwa wanazungumza wametoka kwenye ligi ambazo timu zao zinachechemea chechemea huko, wameenda kuokoteza okoteza, sasa wale waliokoteza wameonyesha shughuli.
Umeona shughuli yao. Sasa bado hajachanganya, subiri. Sasa hata kina Chama Yesu wameita kina Magoli wao. Yesu. Si wale watu kasajua Yanga miaka 5 mpira hajacheza. Mwaka huu ndo kaenda kucheza mpira. Miaka yote kama sasa shatajiri Yanga zamani.
Kwani sasa hivi mali haipo? Mali haipo kwa Chama.
Ah, mali ishaanza kuondoka ile. Ile tia maji ile.
Mapema sana.
Ah, magharibi ile ndugu yangu.
Maji ya jioni.
Maji ya jioni yale. Ah, wewe unakuja kuona tu.
Watu wanauliza wachezaji wa Simba mbona jana ameonekana mmoja tu dakika za jioni?
Wepi? Alionekana nani?
Si Clatous.
Ah, kaonekana kwenye Ah, sasa mwalimu yeye kaona aenda na mfumo ule.
kwenye pitch pale.
Gamondi yule bwana akamchukua basi tu, lakini ana mfumo wake aenda naye.
Unamtazama vipi kwenye kikosi cha Young Africans? Aendelee, atakuwa akitokea bench kama alivyotokea jana au tutarajie mengine huko mbeleni?
Na asipoangalia hapa atajua Yanga wenyewe, lakini asipoangalia atatokea kweli bench. Watu pale wapo Yanga na watu na vile vile.
Vifaa vipo.
Vifaa wanavyo.
Mashine za kazi Vipi unamzungumziaje Prince Mpumelelo?
zipo za kazi. Dube si kama kawaida yake. Ile dawa yake haijapatikana bado, naye anasumbua sumbua. Hoja hivyo alivyogongesha mwamba alinishtua kweli mimi yule jamaa. Kwanza simpendi kule mbele, kwa kule mbele.
Haumpendi kabisa?
Anasumbua sana.
Anakukera.
Sana, anasumbua sana.
Lakini wana watu, umemwona Shadrack Boka huku chini anafanya kazi nzuri. Yule mtu.
Yule nani nilomaliza kutoka si kama sawa sawa tu.
Wanafanana.
Hiyo kwa sababu mpya ndio watu wanamuona kama ana kitu kipya. Lakini sio tofauti yao.
Okay.
Makimbiaji, position na nini, yote sawa tu.
Yote unaona vinafanana.
Hamna tofauti yote.
Bana, wadau wa michezo unawaambia nini mwenyekiti wangu?
Tutulie, tuangalie mpira unavyoendelea basi. Sio poke poke over habari na kadhalika.
Bana, Simba imebadilika. Tupo hapa stesheni tunapata maoni ya wadau.
Shughuli ya wanaume na wavulana.